Naomba kidogo tu, sekunde moja tu, alafu turudi hewani. Sekunde moja tu, tulia tu hapo hapo mwe. Naam, basi mtazamaji, mahali popote ulipo, kumbuka hii ni KBC Channel 1 na tunakujia moja kwa moja kupitia kituo chako cha KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi Julai mwaka wa 2022. Kwa mlahaka mwema, kwa heshima na taadhima, asante sana mwenzangu Victor Olo kutoka upande wa pili wa kipindi cha Good Morning Kenya. Iwapo ndo kwa sasa unafungua runinga yako ya KBC Channel 1, karibu na ndani ya studio tuko na kamishna wa tume ya uwiano na utangamano, Mheshimiwa Engineer Phillip Okundi. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo.
Asante sana msikilizaji na karibu ndani ya KBC Radio Taifa. Kumbuka kwamba leo tunatembelea hashtag mbili, hashtag Zinga, hashtag Good Morning Kenya, na vile vile unatupata live, yani kumbuka kupitia KBC Channel 1 unatupata live ukiwa kwenye matangazo yako ya redio KBC Radio Taifa. Ukiwa maeneo ya Mombasa unatupata vizuri kupitia 101.8, na vile vile ukiwa hapa jijini Nairobi unatupata kupitia 92.9 msikilizaji. Na kama alivyokuwa ametangulia mwenzangu ni kwamba leo hii tuko na mgeni kutoka Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC, na sio mwingine ni Kamishna Mheshimiwa Engineer Phillip Okundi ambaye atakuwa anatujuza mengi zaidi kuhusu uchaguzi huu ambao unakaribia. Je, watu wanapaswa kuja pamoja kinamna gani? Je, haya masuala ya watu, maneno ya chuki, kila mmoja anamrushia mwenzake, anasema hiki na hiki, ni vipi? Na je, kuna tofauti ya maneno ya chuki na matusi? By the way, Rashid, matusi ni yapi na maneno ya chuki ni yapi?
Yeah, tutajua hapa hapa. Na zaidi ya yote msikilizaji, kumbuka matangazo haya pia yako mubashara kwenye redio zetu wa shirika kama vile Kitwek FM, vile vile pia 15 FM, Mayenga FM, na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika.
Naam.
Karibu sana bwana kamishna ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Naomba tusonge mbele ya mic mheshimiwa. Asante. Labda tu kwa kifupi tukianza, bwana Okundi, kuna wale ambao wanasikia tu hii tume ya NCIC lakini hawajui ni nini. Kimuktasari, hii ni tume gani? Jukumu lake ni lipi?
Tume la NCIC iliundwa baada ya ile vita ambayo ilitokea kwa makutano kwa uchaguzi wa 2007 na ka 2008. Kenya ilienda kwa vita kubwa sana, maana watu walikuwa wanatofautiana sana juu ya matokeo ya uchaguzi. Alafu United Nations ikaja hapa, led by Kofi Annan ambaye sasa amefia. Sasa wakasema Kenya, stop violence. Second, form government of national unity. Third, settle the internally displaced people. Fourth, unda tume ya uwiano na utangamano, that is NCIC. Na hii itakuwa inadumisha milele kutafuta amani kati ya jamii ya Kenya, ku reduce ethnicity, kufanya coexistence, manake watu kukaa na wenzao kijamii, na kujirecognize. Hii kitu tunasema lazima waelewe sana mambo ya malemavu ya the adversary. Watu wakiwa wana ukosefu fulani kwa mwili lazima wa recognize wao pia ni wananchi ambao wanahitaji mambo yale wote wale. Then na inclusivity, maana yake waone ya kwamba kama kitu imeteuliwa iko watu wote wameangaliwa. Alafu iko some kind of equity. Ndio kazi yetu ni kuona hiyo kabisa na kuona ya kwamba hakuna kitu tunaita hate speech. Maana ile matokeo ya mambo ambayo watu wanaongea ambayo inatenga watu. Hate speech is the most serious thing. But unajua hate speech ndio ilileta hata hiyo ugomvi, vita ya post election violence. Hata hiyo war, the world war ilitokana na hate speech. Hata nini, hata ile kuana Rwanda, watu walikufa kama nzige. It is hate speech. Ndio sasa wanasema tume hii wapambane na mambo kama hayo kabisa kabisa. Dunia yetu ya Kenya iwe ya amani, Iwe ya kuendelea mbele bila shida. Yeah.
Labda mheshimiwa, unaweza kututofautishia matamshi ya chuki, yani hiyo hate speech, na uhuru wa kujieleza, yani freedom of speech, tofauti ni gani?
Tofauti ni freedom of speech. Watu wataongea vile ambayo inahusu matokeo ambayo itakuwa nzuri kwa watu. Kama wewe uko huru kuongea, maana yake ni unahitajika kwamba yale utayasema itayasaidia watu, ndio freedom ndio itoke. Lakini kama unasema ile ambayo italeta chuki, italeta vita, italeta hatred, italeta watu wasi, sasa hiyo sio freedom. Hiyo maana yake mwingine yule mwenzako umekosea kwake, unanyima yeye haki yake, na yeye sasa anakimbia kutafuta mahali pa kujisave. So hiyo ndio hate speech na freedom speech iko tofauti kubwa sana. Hate inategemea lengo yake. Hate speech ni kuleta vita ili yule mwingine aanguke na wewe uendelee. Ukisema freedom speech, sasa wewe uko huru, fanya namna hii, pita uende, hauna shida. Sasa mambo kama hayo ndio tofauti iko ndani yake. Na tena kule kwa hate speech ni kitu ambayo kila mtu dunia hii ako na shida naye, because weka hate speech hata kwa jamii, hata kwako nyumbani, watu wanasema unaona wale sio wetu. Mahali walikotoka na ule hata mamu ni mbali sana, chunga hao watu ili tufanye namna hii. Hayo yote inaleta mambo ya hate speech. Maanake roho haikubaliwi hawa watu wakae kati ya sisi ili sisi sote tuwe na raha. Now that is, hiyo ndio tofauti kubwa sana. It is explained in many words. It's many, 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 many words. Hata wanasema mtu naitwa Adolf Hitler ambaye ni mkubwa sana kuleta ile vita ya ambayo that the whole world went war. Yeye alikuwa orphan. Alafu alikosea sana na mtu Myahudi, Israelis. Alafu he just harbored in his heart kwamba hawa Israelis, we have to deal with them here in Germany because they are the most progressive tribe here. Sasa this tribe is everything is successful about them. Hatutaki hawa watu. Anaendelea na hiyo mpaka anakuwa kabisa. Wakati amekuwa anaanza kupreach in anti Jews. Na anaweza kuongea for hours mpaka watu wanaanza kuwa wazimu. Then they say, then kwa hivyo lazima tumalize hawa watu. That is how he alafu aliwaita, alafu alikuwa na power, akawamaliza. One go aliua 5 million in a concentration camp. Only Israelis. Then people said, ah, hey, hii ni mbaya. Then war ikaanza. So hapo hiyo ndo tofauti. Ukiona hii ya hate speech imetokana na mambo ambayo imeleta kifo ya watu, vifo ya watu. Hii ya freedom of speech inaona mtu ako wazi kwa mambo yote ambayo anayataka. Akitaka biashara afanye, akitaka kutembea apite, akitaka kuvisit nani, akitaka kuja hapa azungumze na machozi, anasema usitone machozi sana. Machozi sio chozi. Iwe isije machozi. Akitaka kuzungumza na Rashid wanacheka. Sasa unajua iko tofauti.
Naam.
Nafikiri nimejaribu, lakini siwezi kuwa na majibu yote.
Okay. Kuna msikilizaji mmoja hapa anakusikiliza, anaitwa Farida Ali ama Captain Farida, anasema sauti yako imefanana na Raila sana. Mwanzo hata ukicheka hata nilikuwa nashindwa kwani Raila ameacha debate amekuja kwenye Zinga. Labda tu tukirudi kwako engineer.
Asante kwa hayo.
Labda tu tukirudi kwako engineer. Je, tume ya NCIC Iko na meno, iko na mamlaka ya kutosha? Kama jawabu ni la, je, mnafanya kazi vipi? Na kama jawabu ni ndio, mbona kuna baadhi ya wanasiasa wanatukanana lakini hakuna ushahidi, hakuna kitu wanafanyiwa?
Majibu ni la na ndio. Kwenye ndio ni kwamba lazima tuwe na mitambo ya kutosha. Kwanza, mitambo ya kwanza ni macho yetu na kusikiza vile watu wanasema na kuona kule kuna shida, hapa kiko namna hii namna hii. Alafu pia tuna mtambo ya siku hizi ya kupiga picha na kurekod na kufanya video, ili hii mahali wanakutana, hata mahali wanakuketi ndani ya restaurant, wanaongea mambo gani, wanapanga kitu gani ambayo inahudumu maisha ya wananchi. Sasa hayo yote tunayo na tuna meno ya kutosha, meno kubwa sana. Lakini ndani ya hayo meno, unajua meno yako iko meno na iko ulimi na iko mdomo na iko mahali pa kumeza. So you know there are soft tissues inside. Ndani ya hiyo meno iko kitu tunaitwa conciliation clause. Iko clause ambayo inasema conciliation. Maana yake mtu akipatikana na hatia haya yote, first rule yetu inasema explore conciliation. Explore kabisa huyu mtu kama amekosa zaidi zaidi zaidi, anakubali au hakubali, na kama anaweza kusema oh, pole sana, nimefanya makosa, sitafanya tena, nitafanya namna hii namna hii namna hii. Wewe uangalia kama unaweza kupeleka mbele ili meno hii iguse kabisa mpaka damu inatoka, unasikia? Sasa hayo ndio kitu, but you know what is happening? The guys who cause problem, they don't cause it because hawajui, wanajua, lakini they are also very clever. Manake wana ile sijui akili sijui nini, akili kali sana ambayo wanaweza kuelewa ya kwamba nimefanya hii lakini nitakwenda kuzungumza namna ile. So wakija kwangu, wakija kwetu, tunawashika. Wakija hivi, we explain the record statement, wana record na nini nini, alafu mwenyewe wanasema sasa unasema nini? Ninakubali nimefanya hii, lakini naomba msamaha. Na mimi nasema kutoka leo nitaenda nika preach ili tusije tunafanya mambo kama haya tena. Sasa ndani ya clause hii yenu ambayo inasema conciliation, uniconsider ili niingie ndani yake, nitoke niende kwangu. Watu wengi sana, wengine ni wakina Edwin Sifuna, Secretary General ODM, walibishana sana na mama Aisha Jumwa, walibishana vibaya vibaya, hata mimi siwezi kutaja hapa, hata yule alimrushia. Sasa kufika hivi, yeye anasema mimi I offer 50 hours of my time to work for whatever NCIC atataka free, and I also apologize, sitafanya tena. You'll never see me saying these words anymore, hate speech. Tukaangalia tukawacha. Aisha Jumwa pia naye alikuja akasema hivyo hivyo. Alafu what we see, if ukipeleka huyu kwa koti, maana tuliwapeleka kotini, wakoti wakasema tunaangalia mambo haya, lakini level playing field imeshawashishwa na haya maneno ya wameyatoa wao wenyewe. So threshold ya kushtaki has not been met. Maana yake chini kabisa wamekwenda chini ya hiyo, so haiendi juu. So hii hata ukipeleka haiwezi kufanya kitu chochote. So hayo ndio some of the things that make sure you don't see. Unajua wananchi, ubaya ya sisi, mimi pia na wananchi, ubaya ya sisi ni kwamba tunapenda sana tukiona mtu anaumizwa kabisa mbele ya sheria, lakini wenye kuumizwa lazima itakuwa wachache. Unajua Yesu alipokuja anasema hakuja Kuadhibu watu. Alikuja kurekebisha mioyo ya watu. Eh? If you are wrong, you will be excused. The moment you are wrong, you just believe that ni mbaya na unakwenda chini nini nini nini. Yesu atakuacha tu. So that is part of the thing. Tuko na meno, tuko na meno, hatusemi hatuna meno, tuna meno.
Kabla kumpisha mwenzangu Machozi kuweza kuuliza swali, mhandisi, umeweza kuzungumzia swala zuri sana, ukasema kwamba baadhi ya viongozi ambao wanafanya haya wanakuja kwenu na kuomba radhi, na nyinyi mnakaa mnaona kama wamekuja wamekubali, mnawaacha, na mkienda kule kotini hakuna kesi.
Sawa.
Sasa hii ni tume ya kikatiba inatumia ushuru wa mwananchi, kama haina kazi si ivunjwe?
Ukivunjwa hatutakuwa na ile tume ambayo ina alert wananchi.
Ndio.
Leo ukiangalia Kenya mzima, hakuna mtu hajui kazi tunafanya sisi. Hiyo ndio uhuru kubwa zaidi, maana saa hii unajua, na juzi ilikuwa nini, mtu one of the main contenders wakasema, sisi tunamwambia chairman wa NCIC atoke ashtaki hawa. Kwa nini anasema hivyo? Because anajua tuko na mamlaka ya kufanya hiyo. So kuvunja haitasaidia. Unajua, in this country hate speech, we are the only country in the world who tume yetu hii who launched Kenyan Action Plan Against Hate Speech. The whole world inategemea hii sasa. Hata United Nations wako na hii document na they are going to declare a hate speech day for the whole world. First and foremost ni Kenya peke yake, na tume hii iko hapa Kenya, na baada ya sisi ilifanyiwa Pakistan. Tuko wawili sasa. Kila dunia inajaribu kufanya tume kama hii. Unajua, kabla sisi kufanya ile post election violence ya 2007, hatukuwa na watu wanaongea kama sisi leo tunaongea mambo haya ya hate speech, mambo haya ya vita, mambo ya nini. Mnaweza kuja mahali unafanya mkutano, unaswaga wale wengine wetu hutaki, unasema chochote na hakuna mtu anasema shika huyu mtu, hakuna, wanawacha tu. They only say, "Ah, is that criminal? Ah, waliongea mambo ya siasa, wache waende." Lakini wengine wamepoteza uso, wamepoteza mkono. They say they cannot find who this guy is. It is mob justice. Lakini leo na hii itajulikana. Na mi nasema sisi kama NCIC, tume ya uwiano na utangamano, tuko kila mahali, tuko na mitambo, na hii mitambo itarecord, ita assess, itaona unifanya saa ngapi na iko wapi, na inatuma kwa, tuko na tunaita situation room, maana all the people say katika SMS, katika WhatsApp, katika TikTok, katika nini, tuna habari. So we advise government accordingly. We also take judicial action, lakini kufika kotini wanaangalia mambo mengi sana so that they can do this kind of thing. So mi nasema kuvunja, alright, mtu akitaka kuvunja wajaribu, lakini bado itakuweko shida, alafu tutajaribu kuangalia mambo ingine.
Na msikilizaji, dakika ni 47 baada ya saa 2. Kumbukia kwamba uko ndani ya hashtag Zinga na vile vile hashtag Good Morning Kenya, na unatusikiliza live kupitia KBC Radio Taifa na vile vile unatupata kupitia runinga yetu ya KBC Channel 1. Na asubuhi ya leo tuko na kamishna Mheshimiwa Phillip Okundi ambaye ni engineer ndani ya studio na anatuelezea mengi kuhusu Na utangamano hapa wa kitaifa nchini Kenya. Na kama alivyosema ni kwamba lengo lao ni kukuza umoja wa kitaifa, usawa na kutokomeza aina zote za ubaguzi wa kikabila kwa kuwezesha usawa wa fursa, utatuzi wa migogoro wa amani na kuheshimu tofauti kati ya jamii za Kenya. Kuna wale ambao mheshimiwa, wamekuwa wana mazoea ya kuchochea, wanachochea watu, wanachochea makabila. Mnachukua hatua gani haswa kulijadili swala hili na ku make sure ya kwamba halitokei tena?
Asante. Sisi kama tume tuna mikutano ya training throughout 47 counties of Kenya. Na these trainings tunakutana na machiefs, assistant chiefs, walinzi wa mji kumi na bodabodas na youths of various kinds na the women. Tunafanya kila mahali na tunaongea na hao watu whole week. Hata saa hii nimetoka Migori na Homa Bay, tumekuwa pale more than a week. Mahali tunaenda tunaongea mambo haya kwa watu, tunasema ninyi mkienda sign peace charter. Kila mtu asign kitu tunaitwa Peace and Political Decency Charter, na mkisign, ongea na watu, mkiona watu wanafanya hii, tuma habari, na ninyi pia muwaeleze kuwa kama watu wa Kristo unahubiri ndani ya machurches, na pole pole inaanza kufuatana vizuri, na vile tumeona temperatures zimeenda chini sana. Unajua hapo mwanzoni tulipoanza campaign katika Kenya, there was lots of high temperatures juu ya mambo ya kurushana na nini nini. Sasa unaona hakuna mambo ya hate. Kila hata mkubwa anasema amani, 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 saa yote amani, wanaongea hii saa yote, hata dini wanasema. The reason is they are highly cautioned, na ubaya wa kuleta uchochezi, ubaya wa imeelezwa sana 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 sana. Even we launched 2 years ago kitu tunaita roadmap towards free election 2022. Na hii roadmap tulikuwa na mpango kabambe kubwa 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 kabambe, kila mahali tunaongea mambo fulani fulani, kila mahali tunaenda, tunakutana na watu na we have big programs, na hii watu wameanza kujua hii kabisa. Mpaka juzi yake tunaunda kitu tunaitwa, tunaweka nini, charter, Political Decency and Accountability Charter, ili wenye kutaka kuwa marais ya Kenya, rais ya Kenya wasign mbele ya dunia mzima this political decency and accountability charter, maana awe accountable for whatever he says.
Kwenye hii sasa.
Kwenye hii imekuwa signed na wagombea wanne ambao wanagombea urais. Imekuwa signed na all chairmen of registered political parties publicly. Public tulifanya KICC. Now it means that iko a binding document ambayo sasa wao wanajua wakichochea wanaweza ku be produced katika kotini, alafu wameapa ya kwamba hawataleta virugo.
Au ni kati ya wale wote wanaowania viti vyao vya mbalimbali.
Wote, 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 wote. Tena lazima wasign. And you know, when this is done, it is a restraining factor on all the people. And then we are talking with these people all the time. Sasa vile tunaona, I think we are getting towards somewhere because we are saying election bila vurugu, maana uchaguzi bila noma.
Noma, unajua ni Sheng word ambayo sasa imefanywa fanywa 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 mpaka nasema noma.
Nataka kukuuliza mheshimiwa, umelitoa wapi noma?
Sasa hata sisi tunafanya research, sisi tuko na research kubwa sana kubwa, na tunajua yale ambayo itakuwa itaingia kwenye vijana. Unajua vijana siku hizi, unajua ni wengi zaidi, na saa ingine wanarushwa, wanapelekwa mbele zaidi na mambo ambayo si ya kweli. Sasa tunasema wacheni mambo hii ya noma. Sasa hii inakuja vizuri, na mimi vile tunaona sasa, because all the partners kutoka UN family, governments, wote wako nyuma ya sisi, tunafanya pamoja. The entire industry, manufacturing industry, KEPSA, they are with us in this thing. They also bring what they call Daima Kenya. Maana yake mimi ni Mkenya, na wanaeleza kwa nini mimi nasema ni Mkenya. Na sisi pia we want Kenyan peace. Why? Now this thing, if anybody has signed it, na yeye anahitaji kuwa mkubwa ya Kenya, anataka kuchaguliwa, why can't he get on and tie up himself according to the peace requirements of this country? Haya ndio mambo ambayo tunahubiri, na mimi nina hakika ya kwamba kulingana na research ambayo tumefanya, it looks good. It is going to be good. It's going to be, itakuwa hakuna reason yeyote kwa mtu kuanza vurugu. Itakuwa vigumu kabisa kabisa kabisa. So I think that our research is doing, we have also done, we have mapped the whole country. Ile mahali tunaita hotspots and ile ambayo iko medium na ile mbaya mzuri sana. The whole of Kenya iko map, iko mbele hawa watu, hawa politicians wako nai, tumepeleka wako nai, na tumepata ya kwamba the most hotspots, they are about 23 counties only. Na sasa, and this research was done kutoka January mpaka April last year. We interviewed a whole cross section ya Kenya, na tumeona mahali kama sasa Kondele na Kisumu ni chemchem na ni hotspot, just touch kidogo inaenda juu.
Unalipuka.
Ukienda Likoni, Kisauni, Mombasa, touch kidogo inaenda juu. Hapa Kibera, Mathare Valley nini, naenda juu. Sasa haya yote we are concentrating on these areas thoroughly. Mpaka sasa the hotspots ina include Nairobi, of course Mombasa, Nakuru, Kisumu, hata Migori, Homa Bay, Lamu, hii mahali ambayo mnasikia kila mara iko shida.
Lamu.
Iko mahali na hazo mahali tumeongea na sasa wao wenyewe wanatoka wanasema, are we still on red or we are on amber? Manake change towards green, or are we in green? Wengi wao wamefika green. Sasa iko green, rangi ya manjano, rangi ya green inaitwa manjano.
Kijani.
Kijani. Pole sana. Manjano ile crossover. Kiswahili na
Sasa bwana injinia, kwa wale ambao ni vichwa ngumu, unasema kwamba unawazungumzia na mambo kama, lakini kuna wale tu ni vichwa ngumu, alafu anangojea wakati ambapo mambo yako moto moto ndio azungumze yale mambo ambayo anataka kuzungumza, alafu mkimuita anakuwa tena mpole, alafu lakini bado yani ni mtundu tu kiasi fulani hivi, mnafanyaje?
Tuko macho. Tuko macho kwa hawa, tuko na hawa, majina ya hawa na mahali wako tuko nao. Tunaangalia na wao wanajua watachungwa sana Kenya mzima. Hata the security network of Kenya inafanya sana na iko nani, hizi reports zetu inawasaidia kabisa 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 dunia mzima. Sasa wewe ukiza ni wewe mbaya zaidi na umejulikana kwa kila apparatus ambayo inataka amani, inakuwa vigumu sana. Na this is what I think, at least lazima tutakuwa na wengine ambao watatusumbua mpaka mwisho, lakini hayo ni maisha.
Unajua maisha lazima tuwe na hawa watu, ndio hiyo maisha itakuwa mazuri.
Wanasema hakuna soko likakosa mwenda wazimu.
Si namna hiyo, si namna hiyo, si namna hiyo, si namna hiyo.
Labda tukiendelea mbele, mtazamaji, kumbuka unaendelea kuitizama runinga ya KBC Channel 1, kipindi ni Good Morning Kenya, na vile vile pia tunakujia moja kwa moja kupitia Zinga KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, Rashid Mwamkondo, Chozi la Almasi. Vile vile pia msikilizaji, kwa stesheni yetu inayopeperusha matangazo kwa lugha ya Kikisii, Minto FM, unapata matangazo haya, na vile vile pia kwa stesheni yetu inayotangaza kwa lugha ya Kikalenjin, Kitwek FM, matangazo haya yako moja kwa moja mubashara, na ndani ya studio tuko naye kamishna katika Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano, Injinia Philip Okoth Okundi, ambaye wakati mmoja alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini KBC. Nikirudi kwako Bwana Okundi, tuna siku 13 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na tumeona kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wanajaribu kuleta migawanyiko miongoni mwa Wakenya. Je, suala hili linawakosesha usingizi na mnakabiliana nalo vipi?
Ni kweli, unajua haya yataendelea kufanyika. Wakati wa mwisho tuna shida namna hii, lakini huwa sisi tukiona inaanza karibu karibu tuliona hata juzi, unajua na Kisii iko maneno, nani iko maneno kule Meru, Embu, nini, watu lazima tutakuwa na shida shida hizi vidogo, lakini ni si kitu zaidi, maana ndani ya hiyo kiwanja cha siasa na amani ambayo inategemewa na inatakiwa Kenya mzima, it looks like kwamba over and above it will be contained. Itakuwa containment. Ila tu North Eastern Kenya tumekuwa na shida all the time. Tangu wa zamani ilikuwa cattle theft, cattle theft, cattle theft, lakini siku hizi imeingilia kwenye siasa siasa. Lakini we also have found that hate speech ilikuwa kwa watu wanaongea, watu wanaongea, lakini leo because we are tuko macho, watu wameingia social media na ndio tumemonitor, tuna monitor sasa. June peke yake tulikuwa na 31 cases of hate speech.
June.
June peke yake.
Mwaka huu.
E, mwaka hii 31 cases ilikuwa kule nje, lakini hapa nje hatuoni, lakini ndani ya social media watu wanaweka 10, we had 7 kwa Facebook, 5 kwa TikTok na ingine we have got all these recordings, ingine ya SMS, lakini tulipojaribu kuona haya hate speech inatokana kwa nani, nani anatoa, tunapata they use pseudo accounts, maana yake si yao, ni watu wengine. Tena tuliona wengi ya hii maneno inatokana na watu ambao si hapa ndani Kenya. Unajua Kenya, they've got a lot of jealous people against Kenyan progress.
Engineer, na kuomba tu kwa dakika moja uzuie hapo hapo tupate taarifa ya habari ya saa 3, alafu tutakaporudi utaendelea hapo.
No, yeah.
Utaniwia radhi tafadhali, engineer.
Asante.
Bila shaka mtazamaji, tunachukua pumziko fupi, tumpishe Bwana Martin Kingasia atuletee taarifa ya habari ya saa 3, na punde tu baada ya taarifa ya habari ya saa 3 tutaendelea na mahojiano yetu ndani ya studio. Endapo kwa sasa unatizama runinga ya KBC Channel 1 na unasikiliza idhaa zetu zinazotangaza kwa lugha ya mama, Kitwek FM na Minto FM, bila kusahau Radio Mama KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Kipindi hewani ni Zinga. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo.
Niite Mwajuma Chuzi.
Na ghafla bin vu Martin Kingasi anatuletea taarifa ya habari, kisha tunaendelea mahojiano. Tunawarudisha moja kwa moja upande wa pili wa studio zetu za KBC Channel 1 ambapo kipindi Good Morning Kenya kinaendelea. Zidi kuganda nasi.